Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ, matumaini yangu uko poa. Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana inahusiana na nguli wa mziki wa Bongo Flava. Huyu hapa si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond bwana amedondoka kule South Africa, na moja kati ya sababu ambazo zimempeleka kule ni kwa ajili ya kwenda kumalizia au kuhakikisha kwamba anatimiza malengo yake ya kumaliza album yake mpya kabisa ambayo kuna uwezekano ikatoka mwaka huu hapa 2021 panapo majaliwa. So kitu ambacho kimehappen bwana kwa Diamond Platnumz ni kwamba ameamua kufanya hivyo, lakini ameamua pia vile vile aende kufanya hivyo kule nchini South Africa, na pia vile vile kuhakikisha kwamba anakuwa karibu na familia yake kiujumla, kwa sababu nafahamu kabisa kwamba makazi ya watoto wake pamoja na baby mama wake Zari the Boss Lady, kwa ajili ya kwenda kuwa karibu na Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan ambao ni wanaye Diamond Platnumz. Basi ameamua akae kule kwa zaidi ya mwezi mmoja. Alisema hivyo kipindi anamkabidhi shabiki wake ambaye anafahamika kwa jina la Isa Azam pale nyumbani kwake Mbezi Beach wiki iliyopita. Wakati anamkabidhi gari kama zawadi, alihojiwa na akasema kwamba ana safari ya kwenda, hakutaja nchi, lakini amesema kwamba huko atakapokwenda ni kwamba atakaa kwa takriban zaidi ya mwezi mmoja, na huko alipokwenda ndio tumegundua kwamba ni South Africa baada ya kuona video nyingi sana zinasambaa katika Insta story yake pale juu. So kiukweli watu wengi sana walikuwa wakijiuliza kwamba je, Diamond Platnumz akifika kule South Africa atafikia wapi hasa? Yani atafikia wapi? Ni kwamba atafikia pale pale kwa Zari the Boss Lady au atafikia hotelini? So issue ambayo imetokea bwana ni kwamba Diamond Platnumz alifika pale kwa Zari the Boss Lady nyumbani kwake, lakini baada ya hapo inasemekana kwamba alichukua nyumba nyingine kwa ajili ya kukaa huko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anahakikisha anafanya kazi hiyo ya production. So inasemekana kwamba hivyo ndivyo ilivyotokea, lakini pia vile vile ni kwamba watoto wake sasa sana sana hususan Princess Tiffah ni kwamba ameamua ajiunge na baba yake. Kwa hiyo Princess Tiffah amekuwa yuko karibu sana na baba yake, ana spend time pamoja naye kama unavyoona katika video kwamba jinsi gani walikuwa wakienjoy, na tunafahamu kabisa kwamba kuna wimbo ambao unakuja, na Tiffah pia ameanza kuonyesha interest sana na mziki. Tumemwona akiwa anapenda sana kuchezea baadhi ya ala za mziki na pia vile vile at least kurekodi, na tunafahamu kabisa kwamba kuna wimbo ambao amesha rekodi na Diamond Platnumz, wimbo unafahamika kwa jina la Sitaki, ambapo inasemekana kwamba wimbo huo bwana utakuwepo katika album ya Diamond Platnumz. So ni kwamba Tiffah amekuwa yuko karibu sana na Diamond Platnumz na watu wengi sana wamependa sana hicho kitu. Ni kitu ambacho watu wengi mashabiki wa Zari, Princess Tiffah mwenyewe na Diamond Platnumz ni kitu ambacho wanapenda sana wakimuona Diamond akiwa na bond pamoja na wanaye. So ni kitu kizuri sana na pia vile vile tumeona baadhi ya vitu ambavyo Tiffah kama vile ameviexpose vitu vya babake. Ambapo tumeona akiwa anaonyesha nguo, jewelry. Nikisema jewelry namaanisha zile yale madini, vile vitu vya thamani vya Diamond Platnumz. Tumeona Diamond ana collection ya saa nyingi, chain nyingi, na chain zote amesema kabisa yeye mwenyewe amesema kwamba zote zile ni za almasi na vitu vingine kibao vya thamani. So ni kitu kizuri sana, tumeona Tiffah ameexpose baadhi ya vitu vya babake, lakini pia vile vile tumegundua kitu kingine ambapo ni kwamba bwana Diamond Platnumz imeshindikana kufikia pale anapoishi Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady sasa hivi yuko katika mahusiano na mtu mwingine, yule jamaa anayefahamika kwa jina la Dark the Stallion, ambaye mwenyewe Zari anamuita hivyo, yule jamaa mrefu mweusi ambaye ndiye mpenzi mpya kabisa wa Zari the Boss Lady. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana, ni kwamba Diamond Platnumz bwana ameshindwa kukaa pale kwa sababu ya hiyo. Hiyo ni moja kati ya sababu inasemekana kwamba kwa kuheshimu uwepo wa yule jamaa, basi moja kwa moja Diamond ikabidi achukue nyumba nyingine kwa ajili ya kwenda kukaa yeye pamoja na S2Kizzy kwa ajili ya kufanya maendeleo ya kazi yake. Yo, Nillan yeye alikuwa amelala obviously. Nillan ni mtu ambaye anaga mawaa, anaga makeke kama Tiffah the way anavyokuaga. Tiffah always akimwonaga babake huwaga anakuwaga excited sana. So hiyo hapo, hiyo ni collection ya miwani. So tukirudi katika story ya Doug the Stallion, ni kwamba yule boyfriend mpya kabisa wa Zari the Boss Lady, ni kwamba sasa hivi bwana ameamua ni kwamba Diamond kwa kuheshimu hilo basi, kuheshimu kwamba baby mama wake yuko katika mahusiano na mtu mwingine, basi ikabidi aje akae huku na kule.
Mambo mengine yaendelee. So huku yeye wanaye wameamua waje kukaa huku na baba yao kidogo kwa ajili ya kuspend time na vitu vingine. So hiyo hapo, hiyo ndio inaitwa jewelry collection ya Diamond Platnumz, baadhi ya cheni, bracelets pamoja na vitu vingine kama vile heleni. Na Diamond mwenyewe amesisitiza kabisa kwamba hivyo vyote ni vya almasi pure, yani hiyo ni pure diamond, ni vitu vya thamani sana. Hata yeye mwenyewe hapo wakati Tiffah anachezea, Tiffah alikuwa akihoji baadhi ya maswali na babake akawa anamwambia kwamba bwana, hizo zote ni almasi, hizo ni zako na ni very expensive. Na kuna kitu kimoja hapo kama bracelet fulani hivi ya tofauti sana na nyingine, ambayo hiyo hapo yenyewe ni rose gold, ni diamond ambayo ni rose gold. Hiyo hapo ni Cuban link chain, bonge moja la chain hapo unaliona, hizo ni zote ni Cuban links. Ni chain fulani hivi kali sana, zinakuwa na zile wanaita baguettes, VVS diamonds na vitu vingine kama hivyo. Kwa wale watu ambao wanajua zaidi kuhusiana na jewelries, basi watakuwa wanaelewa. Yani hapo ni straight up GQ, wanasema kwamba GQ vile kama ile icebox, wakina Johnny Dang, wanaelewa nini hapo Diamond Platnumz anaonyesha. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya thamani sana, hizo ni cheni za thamani sana za Diamond Platnumz. So hivyo ni vitu ambavyo vimehappen na watu wengi sana kiukweli wamefurahishwa na hicho. So enjoy the video, check video hii mpaka mwisho, na kisha vile vile ukimaliza weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Haya, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.